Mimi pamoja na Watanzania wenzangu tumemsikiliza Jaji Chande akitoa taarifa ya tume iliyoundwa na Mama Samia kuchunguza yaliyotokea kabla ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka jana 2025 na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Sasa kwa wale ambao tulikuwa tunamtizama Mzee Chande live kwenye televisheni akisoma ripoti hiyo ya tume, tuliangalia mambo mengi. Kwanza tulisikiliza sauti yake, tukaangalia body language. Je, mwili wake unakubaliana na yale anayoyasema au mzee wa wenyewe amewekwa kwenye shinikizo aseme yale ambayo watawala wanataka kusikia? Sasa yale niliyojionea ndio ninataka kuyazungumza hapa. Mimi niliona body language ya yule mzee haikubaliani na yale anayoyasema. Kwa hiyo nikajijazia mwenyewe kwamba mzee amewekwa kwenye shinikizo kusema yale ambayo watawala wanataka kuyasikia, na yale ambayo watawala wa CCM wangetaka kuyasikia ni kwamba yale yaliyotokea Oktoba 29, chama cha CCM ambacho ndicho chama tawala wangependa kusikia hakihusiki kwa lolote. Watawala pia wangependa kusikia kwamba serikali haihusiki kwa lolote na yale yaliyotokea Oktoba 29. Watawala pia wangependa kusikia kwamba yale yaliyotokea Oktoba 29 yamepatiwa mahali pa kutupiwa lawama na sio wao. Na mzee Chande alijitahidi sana kuhakikisha ametafuta hapo mahali shimo taka la kutupa hizo takataka, lakini zisiwafikie watawala, zisimfikie rais kwamba awe anahusika, zisimfikie hata rais mstaafu Kikwete awe anahusika. Na pia alijitahidi kuhakikisha kwamba lawama pia hazikifikii chama tawala cha CCM. Na ndio maana kwenye ripoti yake alijikita kwenye kutupa lawama kwamba wale walioandaa maandamano walilipwa kufanya hivyo, na akasema tume imewahoji watu kwa kiapo wanaosema kwamba walitakiwa kutolewa kwenye umaskini watakapoandamana. Sasa mzee yule tunamheshimu kwa umri wake kwanza, kwa mzee kama yule na mvi zake, kumsimamisha pale mbele ya dunia nzima awe anajitafuna ulimi wakati ambapo anasoma kile ambacho pengine alikiandika, lakini anatakiwa akirekebishe. Na ndio maana body language yake ilikuwa inafika kwenye mistari fulani ambayo anatakiwa aibadilishe, unamsikia anajiuma ulimi, kwa sababu mimi ni mwandishi. Haya ninayoyaongea nimeyaandika, lakini sikuyaandika kwenye karatasi, nimeandika kwenye ubongo. Kwa hiyo ukinitaka sasa, ukiniwekea shinikizo kwamba Munishi, ukija Tanzania tutakuruhusu upate ile gari yako mpya, Mama Samia atakupa gari, atakupa na dereva, Wewe ni mtumishi wa miaka mingi na huna dereva, unajiendesha mwenyewe na unaendesha vipikipiki vyako na vigari vyako vya zamani akina Peugeot 504. Sasa ukija utapewa gari na dereva, nyumba yako itakuwa inalindwa masaa 24 na askari wanaolipwa na serikali. Nikiwekewa shinikizo la namna hiyo, haya nitakayoongea lazima nitajiuma ulimi. Nitaanza kujiuma ulimi niseme CCM haikuhusika, Mama Samia hakuhusika, Rais mstaafu Jakaya Kikwete hakuhusika. Waliohusika ni washirikina waliokuwa wanapoteza watu kwa sababu ya ushirikina, watu waliokuwa wanapotea, wengine wanakutwa wamekufa, waliokuwa wanatekwa nyara. Jaji Chande amesema wote walikuwa ni mambo ya kishirikina shirikina hivi yaliyokuwa yanasababisha watu wanatekwa nyara. Pia alisema ni mambo ya kimapenzi, wengine walikuwa na vita ya kimapenzi ndio maana wanatekwa nyara. Sasa Jaji Chande, hebu tueleze, katika waliotekwa nyara na wengine ambao hawajapatikana mpaka leo, yupo mwana CCM Balozi Polepole ambaye alikuwa balozi wa Cuba, wa Tanzania kule Cuba. Ni mwana CCM ambaye amekuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM. Amepotea mpaka sasa hivi haonekani alipo. Alafu unatuambia chama cha CCM hakihusiki kusababisha yaliyotokea Oktoba 29. Huyu Polepole amepotea kwa sababu za kimapenzi, amepotea kwa sababu za kishirikina, alitekwa nyara kwa sababu za ugomvi wake wa kibiashara? Hapana, huyo ni mwana CCM na amepotea. Kwa hiyo kwa vyovyote chama cha CCM kinahusika kusababisha yaliyotokea 29 Oktoba mwaka jana 2025. Kinahusika vipi? Kinahusika kwa sababu ya watu wake kukamatwa na kutekwa nyara. Askofu Gwajima ambaye ni askofu mwenzetu tunayemfahamu, sasa hivi sio mbunge tena wa CCM, lakini ni mwananeki ya CCM, kamati kuu ya chama cha CCM. Askofu Gwajima ni mmoja wao. Kwa nini kanisa lake lilifungwa kama CCM haihusiki kusababisha yale yaliyotokea Oktoba 29? Kwa nini kanisa la Gwajima mwana CCM limefungwa na limekuja kufunguliwa juzi? Kwa nini maaskofu chini ya Gwajima mpaka leo wako nje ya nchi, hawajulikani walipo? Kwa nini wako nje ya nchi kama CCM haihusiki kusababisha yale yaliyotokea? Kwa hiyo hata ukimleta mtu wa darasa la 4 ama la 3, wachilia mbali jaji mkuu mstaafu ambaye mmemweka pale mkamlazimisha aseme mambo ambayo hata umri wake unakataa, na ndio maana body language yake ilikuwa inakataa kuyasema yale, kwa sababu alikuwa kwenye shinikizo. Lini Tanzania tutaweza kuacha taasisi ziwe huru kufanya kazi yake? Tuseme taasisi kama ya huyu mzee na mvi zake mliokuwa mmemteua kwamba awe ndiye mwenyekiti wa tume hiyo ya kuchunguza yaliyotokea. Kwa nini msije mwacha awe huru tu kufanya uchunguzi na yale atakayobaini ayaseme bila kuwa kwenye shinikizo lolote? Sambamba na hilo, mahakama pia mziache ziwe huru, zifanye maamuzi yake bila kuwa kwenye shinikizo.
Polisi muwaache wawe huru, wafanye shughuli zake bila kuwaweka kwenye shinikizo. Usalama wa taifa muwaache wawe huru, wafanye shughuli zao bila kuwaweka kwenye shinikizo la kisiasa. JWTZ, majeshi yetu muwaache wafanye kazi zao kwa uhuru. Taasisi hizo zikifanya kazi kwa uhuru bila kuwa kwenye shinikizo, na zitoe kauli yao ya kile kilichotokea Oktoba 29, tutapata picha nyingine tofauti kabisa na hii ya mzee Chande aliyotusomea leo. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu yale yaliyotokea Oktoba 29 mwaka jana, jeshi lilihusika kwa sehemu kubwa, walitoka wakaja barabarani. Tume ya Chande imetuambia kwa nini wanajeshi walitoka wakawa barabarani. Tume ya Chande inatuambia kwa nini usalama wa taifa, ambao kazi yao ni kuchunguza yanayotaka kutokea, wazuie ama watoe ripoti kwa serikali. Kwa nini walichunguza wakajua kwamba TunduLissu anataka kufanya uhaini, wakamkamata wakamweka ndani? Walishindwa vipi kuchunguza wajue kwamba vijana wangekuja kufanya maandamano na yale maandamano yasababishe madhara, alafu wauawe? Badala ya kuuawa, usalama wa taifa wangetakiwa watoe taarifa hizo mapema, vijana wale wakamatwe kama mlivyowakamata viongozi wa CCM. Sasa Jaji Chande ni jaji mkuu wa mahakama mstaafu, anajua kabisa uzito ulioko kuchukua mzigo huu wote na kuwatupia vyama vya upinzani. Kisheria haingii akilini. Pia kuchukua mzigo huu wote na kutupia ushirikina, kwamba Tanzania tumeuana eti kwa sababu ya ushirikina. Yaani mnatangazia mataifa yaliyotuzunguka Afrika Mashariki kwamba sisi ni washirikina kiasi kwamba hata jeshi letu linaamini ushirikina, hata intelijensia yetu inaamini ushirikina. Kwa hiyo ilishindwa kuzuia yale yaliyotokea kwa sababu ya ushirikina. Hiyo ndio kauli mliotoa leo. Sasa nije kumalizia tu, mengi nitakuja kuyaongea baadaye. Najua sitawekwa kwenye tume ya maridhiano, lakini mengi nitakuja kuyaongea baadaye. Lakini niseme tu yale ambayo yalinifanya nije hapa, niyaseme tu machache. Moja, kwa maoni yangu na wengi tulioangalia swala hili tangu linachipuka, tunaona ya kwamba ndani ya CCM kuna mkoroganyo wa ndani kwa ndani wa wale watu wa Magufuli ambao wanaamini katika ujamaa na watu wa Kikwete na Samia ambao wanaamini katika ubepari, na hao ndio wanaokula nchi sasa hivi. Kwa hiyo hao ndani ya CCM wakiwemo akina Polepole, wakiwemo akina Askofu Gwajima na wengine wengi ambao hawajajitokeza, ndio ambao wanaendesha vuguvugu la ndani ya CCM ambalo lilikuwa halimtaki Mama Samia aendelee kuwa rais. Kwa hiyo yaliyotokea Oktoba 29 yanachangiwa zaidi na chama cha CCM kwa sababu ya vita yao ya ndani kwa ndani. Hayo Jaji Chande asingeyasema, lakini kila mtu anajua. Ukiniambia CCM hawahusiki, mtaniambia kwa nini Gwajima sio mbunge leo. Ukiniambia CCM haihusiki, mtaniambia kwa nini Polepole amepotezwa na hajulikani alipo.
Mkiniambia CCM haihusiki, mtaniambia pia kwa nini kauli za makamu wa rais wa sasa hivi zinapingana na kauli za bosi wake ambaye ni rais wake, Rais Samia. Ukimsikiliza makamu wa rais hotuba zake, utaona kama anatupatupa vijembe kwamba kuna watu ndani ya chama wanaotaka kukiharibia chama na ndio wanaoteka watu. Mtu akiteka watu ana mawazo ya kijinga kweli. Mtu ambaye anajiona kama ni Mungu ana mawazo ya kijinga kweli. Anaona kwamba wale ambao hawakumchagua anaanza kupambana nao. Huyo ni mjinga kweli, chama chetu hakitaki watu wa namna hiyo, anatuharibia chama. Hiyo inaonyesha ndani ya CCM kuna vita ya ndani kwa ndani, msitudanganye. Na hiyo vita ya ndani kwa ndani ndiyo iliyosababisha kwa kiasi kikubwa yale yaliyotokea Oktoba 29. Chadema hawana nguvu, tayari mlikuwa mmekamata kiongozi wake yuko ndani, hata yule makamu mwenyekiti mmemweka ndani, wengine mliwapoteza. Kwa hiyo mkijaribu kutupa lawama hizo kwa Chadema, mimi sio Chadema wala mimi sio CCM. Kwa hiyo hakuna mahali ninakula. Lakini tuchanganue haya mambo kwa uchanganuzi ulioiva, ndio tuweze kupata mwafaka wa Kitanzania. Kama tunataka kweli maridhiano, tutapata maridhiano baada ya kuruhusu wachambuzi wote pamoja na mimi, japo sitambuliwi, tuchambue haya mambo kwa undani zaidi. Tuchambue, tujiulize, kwa nini jeshi liliingilia kati kwenye yale maandamano ambalo ndilo lililofanya waandamanaji wengi wakachangamka walipoona wanajeshi wako barabarani. Nani aliamuru jeshi liwe barabarani? Kulikuwepo na mapinduzi ya kijeshi au hamtaki kusema hiyo kama yalikuwepo? Na kama yalikuwepo mapinduzi ya kijeshi, nani alizuia? Yuko wapi Kapteni Tesha ambaye alikuwa amesema jeshi litaingia kusaidia wananchi wanaonyanyaswa, wanaotekwa na nini? Huyo kapteni yuko wapi? Tume ya Jaji Chande imemtaja Kapteni Tesha popote? Ameuawa? Amepotezwa? Yuko wapi? Kabla ya vurugu za Oktoba 29, jeshi lilitoa tamko kupitia Kapteni Tesha. Hatujawahi kuona jeshi likitoa matamko ya kisiasa. Kwa hiyo wanajeshi waliingilia siasa wakati huo. Nani aliwaruhusu wanajeshi watoke kambini? Tume ya Mzee Chande ilimhoji mkuu wa majeshi. Kauli yake ni ipi? Nani aliruhusu jeshi litoke? Tume ya Jaji Chande imemhoji mkuu wa usalama wa taifa. Watuambie hawakuona dalili zozote za hayo yaliyotokea Oktoba 29. Nani aliamuru polisi wenye silaha washuti waandamanaji wasio na silaha wawashuti kwa kuwaua? Kwa nini hawakuwa arrested? Kwa nini hawakukamatwa wafunguliwe mashtaka? Jaji Chande, umemhoji mkuu wa polisi, anasemaje? Nani waliokuwa wanaua watu? Ni kina nani waliokuwa wanahamisha watu mahospitalini, maiti zinahamishwa hospitalini? Ni kina nani waliokuwa wanazuia watu kuchukua miili kwenye mahospitali? Niishie hapo. Mkisha nijibu hayo, Nitajua CCM haihusiki, nitajua kwamba serikali haina vita ndani kwa ndani, nitajua kwamba chama tawala hakina watu wa Magufuli wanaoona sera za Magufuli zilikuwa nzuri kuliko za Mama Samia, maana za Mama Samia zinaegemea sana kwenye kukopa, mpaka nchi inaweza ikauzwa kwa sababu ya kukopa. Na hayo maneno aliyaongea aliyekuwa spika wa bunge mstaafu, sijui ni mstaafu, sijui alilazimishwa kustaafu na baadaye akafariki. Yeye aliuliza kwa nini tunakopa kopa sana, na kauli hiyo amekuja kujibiwa na waziri mkuu wa sasa hivi. Amesema matajiri ndio wanaopenda kukopa, maskini wanaogopa kukopa kwa sababu hawajui watalipa na nini. Kwa hiyo si unaona eh? Ndani ya nchi ya Tanzania tuna sera kinzani, hatuna sera moja. Kuna wale wanaosema kukopa ni utajiri na kuna wale wanaosema kukopa ni kutuuza sisi wananchi, maana tutakuja kulipa madeni ya wenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa tukope ndio, lakini sio kukopa iliyopindukia ukose cha kulipa wale unaowakopa. Ukikopa pesa nyingi sana kwa wakoloni au kwa benki za dunia, hauwi tajiri kwa sababu umekopa, unakuwa maskini kwa sababu kile unachoturingia nacho sio chako. Na hii dhana ya kukopa kopa ndio imeingia Tanzania sana sasa hivi, na hata wananchi wengi wameanza kukopa kopa. Matokeo yake ni nini? Wale wakopeshaji ndio wanaojua kwamba huyu tukimkopesha hawezi kulipa, tutakuja kuiuza hii nyumba yake hii, tutakuja kuliuza hili gari lake hili. Kwa hiyo kuna wamama wengi wanalia kwa sababu ya hivyo vikoba hivyo, wanakopa na wengine ni wanawake wa wenyewe wanakopa bila kuwaambia waume zao. Wakienda kukopa wanaandikisha kwamba nyumba ndiyo ambayo kama akishindwa kulipa ije iuzwe. Mwanamume anakuja kushtukia tu auctioneer wamekuja wamemwambia hii nyumba kuanzia leo sio yako. Kwa nini? Mke wako alikopa na akaandikisha hii nyumba. Kwa hiyo Tanzania kuna sera kinzani ndani ya chama hiki kimoja. Kwa hiyo kuna vita ya ndani kwa ndani, na hiyo ukichanganya sasa na Watanzania wenyewe ambao tumechoka na CCM kwa miaka zaidi ya 40, sasa hivi ni zaidi ya 60 of course. CCM wametawala nchi kwa zaidi ya miaka 60. Wao ndio walioleta siasa ya ujamaa ulioshindwa ya Nyerere, na ujamaa huo ulioshindwa, CCM hao hao wakakubali ujamaa umeshindwa kupitia Nyerere, wakaingiza ubepari kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo Tanzania ndio nchi pekee ambayo haijulikani imesimama kwenye sera za ubepari ama sera za ujamaa. Wanaojua ni CCM wenyewe. Utakuwa mjamaa kulingana na urefu wa kamba yako, jinsi unavyowaheshimu ama unavyonyenyekea kwa wale viongozi walioko juu. Sasa ni kutokana na hayo, wananchi wenyewe wakawa wamechoka, wakawa wanadai katiba mpya. Leo hii Mama Samia ametuambia katiba mpya italetwa baada ya tume ya maridhiano kumaliza kazi yake. Na ujue tume zote anaziunda yeye. Yeye ndiye ameunda tume ya Jaji Chande, na haya yaliyoletwa leo na Jaji Chande anasema ndiyo yatakayotumika kutengeneza tume nyingine yake bado ya maridhiano. Na hiyo tume ya maridhiano sasa yake ndiyo itakayopelekea katiba mpya. Kwa hiyo tayari ameiweka katiba mpya, ameiwekea masharti katiba mpya kwamba katiba mpya haitapatikana bila maridhiano, na maridhiano yawe ni kulingana na CCM wanavyotaka wao. Sasa hayo sio maridhiano, ni kama rais wa Marekani anavyowaambia Iran kwamba tukubaliane ili tusitishe vita na ili tusaini makubaliano, lazima musaini makubaliano kulingana na jinsi sisi wa Marekani tunavyotaka, sio kulingana na nyinyi mnavyotaka. Sasa hayo sio maridhiano, hizo ni condition, yani ni surrender. Unawaambia watu mtasarenda, mkubali maridhiano, mkubali haya ya tume ya Jaji Chande, ndipo tuweze kupata katiba mpya. Mama Samia amesema hivyo, maana yake ndio hiyo. Sasa ukishaweka katiba mpya ukaiwekea shinikizo ama masharti kwamba ni lazima watu wasarende, wasioji kama mimi ninavyohoji hapa, wakubaliane na kila kitu, kwamba yaliyotokea Oktoba 29 yalikuwa ni ushirikina, yaliyotokea Oktoba 29 yalihusiana na mapenzi, yaliyotokea Oktoba 29 yalihusiana na watu waliolipwa. CCM haihusiki, mnatakiwa mkubali hiyo. Ndio maana na mimi nimetumia picha ya AI, pamoja na kwamba Jaji Chande amelaumu AI kwamba picha zilizokuwa zinaonekana za watu waliokufa Oktoba 29 zilikuwa ni za AI. Sasa mimi leo nimeiambia AI, please give me an image of a woman trying to give her child not the real medicine, herbal medicine imetengenezwa na Katiba Uchwara, na huyo mama anajaribu kumpa mtoto wake. AI ikaniambia, "Are you sure?" Nikamwambia yes. Wakaniletea picha ya mama aliyekasirika, amevaa na mashanga yake. Huyo mama anachukua dawa, na hiyo dawa kwenye boksi la dawa limeandikwa Katiba Uchwara, no, tume.